Wazee wenyewe nawajua, huyu Simba, huyu Simba, huyu ana kadi, huyu huyu. Kwa sababu wale wana kadi ya wanachama. Nini ya nini? Ya ushabiki. Kadi ya wanachama hawana. Wanaambia unachozungumza Chembela ni sahihi. Timu yetu sisi ni ile ile. Haijabadilika chochote. Upo.
Wanasema akitoka mtu anaingia mtu.
Nani mtu gani? Huyo beki walikuwa wanamtegemea ndo kabaki kwake. Ah, mamake akimwambia usiende baki hapa hapa.
Nani Rushine?
Yule ndo namkubali mimi Simba, Simba yote ile.
Wewe ndio unamkubali Mzee Chembela.
Yule peke yake.
Na amebaki kwao.
Amebaki kwao, kuna nini tena?
Mzee Chembela, vipi hali yako?
Mimi niko sawa na niko vizuri sana.
Uko vizuri kabisa.
Wewe si unaniona bwana?
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Nikukaribishe ama unikaribishe station?
Mimi nakukaribisha station. Kuna watu tuliowakaribisha wamezeeka, sasa hivi wamekuwa wakubwa, hawajui tena kama kulikuwa na wazee pale wametukaribisha. Na nyinyi nawakaribisheni mimi. Mkipevuka nendeni mnakokwenda.
Shukrani sana Mzee Chembela. Mzee Chembela, shukrani sana.
Naombea dua hilo.
Mzee Chembela, aliyojiri katika michezo ya kimataifa, wekundu wa Msimbazi wakituwakilisha, Young Africans wakituwakilisha kwenye michezo ya kimataifa klabu bingwa, lakini kwenye kombe la shirikisho Azam Football Club pamoja na Singida Black Stars nao pia wakituwakilisha vyema kabisa. Vipi kuhusu Young Africans na ushiriki wake kwenye michuano ya kimataifa jinsi yalivyoanza na hivi vilabu vingine?
Yaani mimi kwanza najipa pongezi au tunajipa pongezi Dar es Salaam Young Africa pamoja na viongozi wetu, hasa Elis. Elis mimi namkubali sana kwenye watu kutuletea watu, namkubali sana. Umeona? Isipokuwa kuna kitu ninamwambia anaona vile kama vile namkebei, sio namkebei, mimi nataka aweke nyota katika familia yake. Yeye mwenyewe anajua. Mimi namfanyia vile ili shapu shapu ili aweke nyota kwenye familia yake. Umeona hiyo? Mimi bwana nilikuwa na mwanangu, kwanza nikwambia hapo nakuja huko. Umeona alikuwa anasoma, mwaka wa kwanza akafaulu, akawa mtu wa kwanza. Mwaka wa pili akaja yule mtu wa kwanza akamdondosha mtu. Nikamwambia wewe imekuwaje wewe ulikuwa wa kwanza, anakuja huyu anakuangusha, alafu unakuja kuniambia mimi baba safari nimepata 2. Hiyo mimi usiniambie, nenda kamwambie bi mkubwa wako. Umeona? Sasa Elis yeye asione kwamba mimi ninavyomwambia hivi labda siji labda nini namchukia. Mimi simchukii, isipokuwa nampa hope ile haraka haraka afanye kile kitu ili tuwapige bao hawa Simba.
Kwani bado hamjawapiga bao?
Ah, wao wenyewe wanasema sisi hatujawapiga bao chochote, lakini kishaanza foundation pale ya uwanja, sisi kwanza tutaongea na tutaota mapembe. Umeona? Na yeye mwenyewe atapata picha fulani ndani ya familia yake na ndani ya familia ya Yanga. Umeona? Kuna familia ya Yanga na familia yake. Atapata picha fulani kubwa inayombeba yeye. Sisi kukosa ubunge, mimi mmoja wapo nilikuwa naomba dua kila siku asipate ubunge.
Asipate?
Asipate ubunge.
Engineer Hersi anyofolewe juu kwa juu.
Anyofolewe juu kwa juu.
Na umefanikiwa.
Na nimefanikiwa. Kwa sababu yule angeondoka sisi tungekufa.
Angetoka Young Africans.
Tungekufa. Sasa wewe yule makamu wake kenda Unguja. Yeye yuko hapa anagombea. Wangeondoka wale wote sisi tungekuwa wapi? Kwanza watujenge kwanza. Watu wache kwenye nyumba iliyokuwa nzuri, alafu wao kama wataondoka basi wache waondoke, lakini historia yao itakuwa ipo. Si unaona Julius historia yake ipo mpaka leo. Mwinyi historia yake iko mpaka leo. Watu wanasema mzee wa ruksa. Unaona unapofanya kitu kinakuja kinafanyaje? Kinabeba taswira ya wananchi wako wote. Sasa sio kwamba mimi namlazimisha. Sasa tuende kwenye hiyo kuhusu swala la mechi ya jana. Sisi mechi ya Yanga kwanza sisi tushapita.
Nimeshapita.
Tumeshapita, hatuna wasiwasi. Ndio nakujibu, tushapita, hatuna wasiwasi. Umeona hiyo? Sisi sasa hivi unafikiri anaweza kuja kutufunga goli 4 bila sisi?
Kwenye mpira kitu chochote kinaweza tokea.
Ah, wapi?
Chembela, uamini kwenye hilo?
Wapi? Wapi? Hiyo anaifanya Yanga tu. Hiyo anaijua Yanga tu. Sio timu zingine zote zote mbovu mbovu. Yanga hiyo anaiweza sana tu. Umempiga, umekuja kwake, usitegemee kama utatoka salama. Lazima utakufa tena goli zaidi ya hizo ulizompiga wewe. Sio timu nyingine, timu nyingine anaweza kuifunga Yanga bwana wewe bwana. Kababu wewe unasema nitakuwa sikupi dada yangu.
Lakini Mzee Chembela, watu wanamtazama kwa jicho la tofauti Prince Mpumelelo Dube kwa namna ambavyo anakosa mabao kwenye michuano ya kimataifa. Ni michuano dume, ni michuano migumu ambayo kadri unavyozidi kwenda nafasi za juu zaidi ndivyo Changamoto inazidi kuwa kubwa. Kwa Prince Mpumelelo Dube anatosha kwa ile nafasi ya ushambuliaji kuifikisha Young Africans kwenye nchi ya ahadi?
Mimi nasema kwamba itabidi niwatafute tena wazee niongee nao, kwa sababu haiwezekani nafasi tano anapata nafasi moja.
Wazee wa wapi?
Wazee wenzangu wa Dar es Salaam Young Africa, kwani mtoto sana kana babake na mamake?
Kumbe haya wazee huwa mnayajadili.
Kwa nini inakuwa hivi? Baadaye tunapata jibu, inakuwa sawa. Mwanzo si ilikuwa hivyo hivyo. Tumejadili ikakaa sawa, akawa anapiga mabao kila timu. Mpaka anamaliza alikuwa sina goli ngapi sijui zaidi. Umeona? Na hii lazima itabidi tukae tujadili. Hilo swala mimi mwenyewe nimeliona, nafasi tano amepata nafasi moja. Kwa hiyo kwanza yeye mwenyewe kama anaangalia hizi klipu asiwe na wasiwasi anapokuwa uwanjani. Aone kama jambo la kawaida. Maana ukiwa na pressure ina maana kwamba wewe ndio utakuwa huwezi kufunga magoli. Umeona? Sasa magoli yale yani nafasi rahisi kabisa za kushinda anampigia goalkeeper. Ile nini? Ni wasiwasi. Umeona? Na pupa. Asiwe na pupa anapoingia uwanjani. Awe ametulia, anajua kwamba mimi nimetulia nafanya kazi. Na anapopiga ajue kwamba napiga inakuwaje. Sehemu ya kupiga apige. Sehemu akiona kwamba hii sehemu mimi siwezi kupiga aangalie pembeni yake. Umeona kuna nini? Ampelekee mtu alokaa sawa apige. Umeona? Hilo ni jambo la kawaida, tutaongea naye.
Lakini mzee Chembela unaongelea wazee hapo. Wazee wanashiriki vipi kurudisha kiwango bora cha mchezaji kwa Young Africans?
Babu, kijiji kikiwa kina matatizo watu wanaitwa wazee, unajua? Sasa Yanga kile ni kijiji cha familia ya Yanga. Kwa hiyo kama kuna matatizo inabidi nani aambiwe?
Wazee.
Basi tunaona Simba wanateseka kwa sababu hawana ushauri na wazee wao kijijini pale.
Kwenye kijiji chao hakuna wazee.
Wamekaa wao kwamba sisi vijana ndio vijana. Unajua siku hizi kuna misemo, ningeanza kuzaliwa mimi, wewe si ningekuzaa na wewe vile vile. Lakini Elis anajua, umeona, JSM anajua kwamba ndani ya familia ya Yanga kuna wazee na hawa wazee ndio wametulea sisi. Kwa hiyo lazima asikilize masuala ya wazee. Simba pale hakuna swala hilo. Sasa wewe kwa mfano kama Dalali ameenda kwenye fainali Unguja, anakudua kanzu, anacheza Kigoma. Sasa unafikiria wewe ukumuona Unguja?
Dalali. Mimi sikumuona bwana.
Ah, wewe acha bwana.
Muona bwana mzee Chembela.
Wewe acha bwana. Walikuwa wanacheza Vigoma, walikuwa wanacheza Vigoma Unguja kule. Sasa wewe mzee kama wewe atakusaidia nini?
Kwani wazee huwa mnafanya mambo yapi?
Eh? Ushauri pia unatosha.
Ushauri kwa wazee.
Unakaa na kiongozi, kunakaa na Elisi, bwana mechi na umeona Alikamwe kakwambiaje? Mechi ile ya dabi walikufa Simba goli moja. Ile mechi walipewa kina nani?
Walipewa wazee.
Sasa kwa nini hawape wazee?
Wazee mnafanya nini huko?
Sio wazee tunafanya nini? Sisi wazee si ndio tunaongoza kijiji? Kama tambisi, kumwaga pombe sijui kwenye mizimu, kufanyaje? Wanafanya wazee.
Na hayo yote yanafanyika Young Africans.
Usifanye kwa nini bwana? Hakuna timu za Afrika zilizokosa kufanya hivyo.
Na wanasema kwamba nyie mnaongoza kwa mambo.
Hakuna timu za Afrika, sio Yanga tu, Afrika nzima. Hakuna timu zisizofanya hivyo.
Sasa wanaopigwa mara sita wenyewe hawafanyi hivyo.
Nani?
Wanaopigwa mara sita mfululizo.
Uwezo unaweza kwamba unajua, nikupe msiri moja, Korani ina takabari ya mtu jinsi alivyo na mcha Mungu kivipi. Umeona yule anakubalika na Allah. Sio kwamba wewe umesoma Korani mzinifu unafanya kila kitu alafu Korani umuombe mtu dua litakwenda, aliendi.
Kumbe dua na yenyewe inahitaji uwe msafi.
Safi na ucha wa Mungu. Sio kwamba dua dua tu. Eh? Dua dua tu utakuwa dua Saidi basi.
Kwa dua Saidi.
Mchezaji wa Simba wa zamani. Mtani wangu ule Mpogolo.
Lakini mzee Chembela, haya mambo yanahusishwa sana Young Africans, kwamba Young Africans mechi za dabi huwa kuna mambo yanafanyika na wazee, na wewe umekiri kwamba leo hayo mambo huwa yapo. Mimi hofu yangu mnavyowapiga mara sita wenyewe hawafanyi hivyo.
Nasemaje? Nakurudia tena. Maombi yoyote yanataka watu mnatakabali. Sio kwamba maombi maombi tu. We mchafu unakwenda kuomba kitu unapataje? Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu. Mungu tujalie mechi hii na sisi tushinde, tumepewa sisi watu wazima. Umeona? Wakati mshaoga, mshatia uzu, mshafanya kila kitu, mnakaa kwa grupu lenu la wazee, mnafanya vitu vyenu. Maombi. Maombi hayakatazwi. Si unaona watu wanapelekwa kwa Mwamposa, wanapelekwa siji wapi si.
Si wanakwenda kufanya maombi, kwani Mungu hayupo?
Mungu wa wote.
Sasa
Mara sita kwenu tu.
nisikize nikwambie. Wewe unataka kuniambia kwamba wewe unakosa gani, kwa nini huyu tajiri na Mungu wako wote? Jibu swali.
Sioni kama nakosa.
Wewe unapata nini? Kuna matajiri hao wenzio wanakwambia yani kitu kama milioni 8 9. Wewe si nimekwambia sasa hivi hapa. Jeruti aliwaambia watu anatoa yeye milioni 800. Wewe una uwezo wa kutoa milioni 800? Yeye yule si Mungu wa kwetu wote? Kwa nini yule ana hela na anataka kuichezea hivyo? Na kuna wengine hawana. Ndio ilivyo, Allah ana mipangilio yake. Ndio maana riziki hajampangia mtu. Wewe kama nitakwambia mimi wewe toa riziki kwa binadamu, wewe utakuwa utoi. Lakini mwenyewe Allah ndo ana
Anatoa. Na hiyo riski imeenda upande wa Young Africans.
Wale sisi tutawapiga mpaka watakoma. Kuwafunga wale. Nakwambia tutawafunga mpaka watajiuliza wale kwa nini tunafungwa hivi. Na wakifanya sawa wanaweza wakavunja timu hiyo.
Timu itavunjwa.
Sisi Dar es Salaam Yanga Afrika tulifukuza wachezaji wote. Wote tulifukuza. Wakabaki wachache tu, ndio ikatokea Pan Africa na Young Africa. Umeona hiyo? Lakini wale hawawezi. Kwanza waoga kuambia viongozi. Wataweza nini rafiki yangu? Ukiwa mwoga kumwambia kiongozi, tajiri anastahili heshima. Tajiri hastahili kuogopwa. Ina maana tajiri ukimuogopa, ina maana tayari ushavunja kanuni za uaminifu wako. Kwa sababu mimi nitakwambia fanya kitu fulani, wewe au kusikia ukasema sawa boss, sawa boss, kile kitu hujakisikia, niulize. Na nikikosea niambie mzee, hapa tofauti hivi na hivi na hivi. Usinitukane, usinivunjie adabu, uniheshimu kama kawaida, lakini tuende sawa katika vielelezo vya nini. And then nikupe siri moja tu. President wanakaa na watu vile vile, rais anakaa na watu wanajadiliana, jamani kuna hili na hili na hili, tunafanyaje hivi na hivi. Pale sasa cabinet ile kunatokea ushauri. Ah, mama bwana, hili tusifanye, tufanye hili. Pale huu mtukani, isipokuwa unatoa ushauri na mwingine naye atatoa ushauri na mwingine. Sasa kwa kuwa wewe pale uko mbele ya rais utakubali tu, ah, sawa ndio. Kumbe ile unamwambia ndio, anakwenda kufanya, matokeo yake yanaharibika. Kabineti yote ya nini ya taifa inakuwaje? Imeharibika. Umeona hiyo? Sasa ndo pale pale Simba hakuna watu wa kuwaongoza pale, na wanachama wa pale hakuna watu wa kuwafuata viongozi kwamba 1 2 3 4 sisi hili hatutaki. 1 2 3 hili sisi hatutaki. Hakuna, waoga wote.
Wote waoga.
Sisi tuliongea, wazee wa mkoa wa Dar es Salaam waliongea wakati ule tunagoma kucheza. Waliongea mkutano, nawaambia Elisi, mlango ulioingilia ndio utakaotokea kama utakubali hiyo mechi.
Wazee hao.
Mlango ulioingilia ule, basi ule ule ndio utakuwa ugeuke utokee ule ule. Kama hiyo mechi utakubali.
Kama utapeleka timu.
Na yule kasikiliza, kwa sababu hakutukanwa, kaambiwa. Na yeye ni mtoto mtulivu, kasikiliza mawazo ya wazee. Haikwenda timu kweli. Kwani si alikuwa na uwezo wa kusema yeye ni rais kwamba timu hii nendeni? Lakini aliogopa kusema vile kwa sababu wazee wameniambia. Amekulia kwenye mifupa ya binadamu, sio wale wana uwezo wa kuwaambia wale viongozi. Kwanza viongozi wenyewe wote wale walaji watupu.
Mzee Chembela,
Sasa wewe unamtoa kwenye sehemu hii, unampeleka sehemu hii. Unamtoa sehemu hii, unamrudisha tena hapa hapa. Atafanya nini? Hatafanya kitu. Lakini nawapa pole, nawaambia mwezi wa 12 kipigo kiko pale pale.
bado mnaendelea kupiga.
Mimi nakwambia itakuwa ni mara ya 7.
Si mmeshamalizana na kichwa?
Wakubali wasikubali, mara ya 7 itakuwa tarehe mwezi wa 12.
Mzee Chembela, mmeshamalizana na kichwa, wapumui tena, mnawataka tena.
Tunataka tuwakabe koo.
Sasa hivi ni kukaba koo.
Sasa hivi tunakaba koo.
Mzee Chembela, kwa namna ambavyo wenyewe wameshiriki kwenye michuano ya kimataifa, mechi yao ya awali kabisa wakicheza na Gaborone United pale Botswana, nao unawatazama vipi safari yao ya kuendelea?
Mimi nakwambiaje, walikuwa naomba mpira uishe. Walikuwa naomba mpira uishe. Wewe si uliwaona wale jamaa walipoingia, walifanya sabu sija watu watatu wale. Kuna Chideu, afu yule mwingine mweupe mweupe kama mzungu yule kaburu gani sijui, na yule mwingine watatu tu wale. Wewe ulionaje Simba? Wale vijana walikuwa wanapumulia kwenye goli la Simba kila wakati. Sasa wale wanakuja hapa waloge kweli.
Wasitegemee kusema mpira tena, mpira wenyewe huo na kocha mwenyewe sija atakuwa nani siji, kwa sababu huyo Mgunda kocha si atakuwa Mgunda. Wewe utakuja kuniambia mimi. Wewe mimi utakuja kuniambia.
Yaani sio uwanjani tena, waende kwenye masuala mengine.
Uwanjani hawana kitu. Wakaende kwenye mizimu wakaombe.
Chembela wamewakatia tamaa mapema.
Hawana kitu babu. Mimi nilikaa na wazee fulani wa Simba wanasema ukweli wa mambo, Simba sisi hatuna timu. Ulikuwa unazungumza mzee Chembela ni ya kawaida kweli, sisi hatuna timu. Wazee wenyewe na wajua huyu Simba, huyu Simba, huyu ana kadi, huyu huyu. Kwa sababu wale wana kadi ya wanachama. Nini ya nini? Ya ushabiki. Kadi ya wanachama hawana. Wanaambia unachozungumza Chembela ni sahihi. Timu yetu sisi ni ile ile. Haijabadilika chochote. Upo.
Wanasema akitoka mtu anaingia mtu.
Nani mtu gani? Huyo beki walikuwa wanamtegemea ndo kabaki kwake. Ah, mamake akimwambia usiende baki hapa hapa.
Nani Rushine?
Yule ndo namkubali mimi Simba, Simba yote ile.
Wewe ndio unamkubali mzee Chembela.
Yule peke yake.
Na amebaki kwao.
Amebaki kwao, kuna nini tena? Yule nani na mmesema mmemsajili nani? Kamara au nani yule? Anapiga piga viatu ovyo tu watu baada ya kucheza mpira anapiga piga viatu. Muona kapewa kadi watu wakaogopa huyu atakuja kutukosti huyu. Sio Mahema Kamara yule. Umeona ikabidi atolewe aingie mwingine. Umeona? Sasa mule kuna wachezaji babu mule.
Unaiona nafasi ya wekundu wa Msimbazi kuendelea kwenye michuano ya kimataifa?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sijui mbele yao nyuma yetu, kama watakwenda inshallah. Kama watakwenda inshallah.
Ni msiba mzito. Shukrani sana mzee Chembela.
Haya, asante.